Ndugu yetu Joseph Kidola?
Ufafanuzi ni kwamba mimi cha kwanza labda tu niombe radhi kwamba si tabibu wala si mganga au sio daktari, lakini la kuambiwa ndio hilo mimi naliamini ambalo linatokana na madaktari au wachunguzi wenyewe wa mambo ya afya, kwamba yeye aligundulika kitu ambacho kabisa kilikuwa kikimsumbua ni ugonjwa wa figo.
Okay. Okay.
Ugonjwa wa figo ndio ukaonekana kwamba kumbe alikuwa akitembea ndugu yetu akiwa hivyo, yawezekana alikuwa anajifahamu kwamba kapata hiyo hali ya kufeli nani figo zake, au alikuwa hajui, lakini walisema kwamba na muda mwingi hali hiyo ya kuonyesha kwamba zilikuwa zinaendelea na kuugua.
Na hilo tatizo liligundulika labda akiwa limeshamuathiri sana ama ligundulika muda mrefu kidogo labda?
Kweli kama ninavyozungumza kwamba tatizo hilo ni la muda mrefu, na pia nikazungumza kwamba yawezekana yeye alikuwa akifahamu, ila basi alikuwa pengine lilikuwa halijamsibu kwa hali ya juu mno, ndio maana alikuwa anaendelea pengine na shughuli zake, lakini katika hali ya uchunguzi wa vipimo ilionyesha kwamba alikuwa na muda mrefu na kusumbuliwa na hizo figo.
Okay. Na kumekuwa kuna maswali watu wengi wakiona kwamba huenda labda mamlaka zingetakiwa kumwangalia kidogo, kujaribu kuangalia historia yake, namna ambavyo alisoma kule Urusi na kutoa mchango wake kwa taifa, labda kwa masuala ya matibabu. Nadhani ni swala ambalo lilimsumbua kwamba huenda angetakiwa basi atazamwe, labda kutunzwa hivi, hata kuangaliwa kimatibabu.
Matibabu yenyewe yalikuwa yakiendelea. Kwanza yalianzia akiwa huko Dar es Salaam. Dar es Salaam aliingia pale Muhimbili, alitibiwa kama wastani wa wiki kama mbili hivi nafikiri, ingawa ilikuwa huku mbali mkoani Mwanza, ambaye ni kaka yake ninayeongea. Basi akaruhusika akatoka hospitalini, akawa na shughuli zake ambayo akawa tena na makazi yake ambayo alikuwa akiishi nayo kama kawaida. Lakini baadaye sasa alitamani kuja tena huku nyumbani kuja kutuona baada ya kupata hapo kaunafuu. Na tulifanya hivyo wakaenda wenzangu wawili wakampokea huko kuja naye Mwanza huku. Lakini walipofika huko basi ulionelea kwamba afya yake kwa kweli, afya ya daktari tulikuwa tukifahamu alikuwa giant mnene, sura ya kupendeza, alionekana hali ya kudhoofu kidogo, ndio ikatupelekea kwamba basi afanyiwe uchunguzi wa dhati. Na ndipo sasa ikaonyesha kwamba hiyo hali alikuwa akisumbuliwa na hizo figo zake zilikuwa zimefeli.
Okay, na sasa hivi tunavyozungumza
Na pale pale basi kwa ushauri tu familia ya ukoo wake basi tulishawishika basi tuendelee na matibabu pia pale Bugando. Bugando alikaa tu wastani kama wa wiki hizo mbili, tukawa tumetoka Bugando kuja kujiridhisha huku akitumia madawa. Na tukarudi tena kwenye hospitali tena ya East Center, kama kukaa karibu na huduma ya kihospitali, lakini vile vile tulikuwa na madaktari tena bega kwa bega kama Bugando, na wachunguzi mbalimbali wa mambo ya afya tukawa nao, na madawa tu yale aliyokuwa ameandikiwa ya kumsaidia, basi alikuwa anaendelea nayo.
sawa.
Ndio, kwa hivyo shughuli za maziko zikoje na lini atapumzishwa?
Shughuli za mazishi kuanzia hiyo juzi baada ya mwenzetu kutuacha, basi zimepangiliwa kama ifuatavyo. Leo hii ndio siku ya mazishi yake, yatafanyika hapa hapa Nyanguge, ambako atakuwa yuko kwenye kaburi la babu yetu ambaye anaitwa Kidora. Tutampata hii tumebakiza Muda mfupi tutaingia Kahangara kwenda kuchukua mwili wake.
Ndio.
Na tukifika hapa by saa 6 tutaanza ibada fupi za kuagana naye huyu marehemu, na kwenye saa 7:15 tutaanza msafara wa kwenda Malaloni, na saa 8:30 huo mpango wa mazishi nafikiri utakuwa ndio mwisho wake na kurejea hapa nyumbani kwake. Mimi nayeongea ambaye ni kaka yake, na matanga ndio yataendelea kuwepo hapo.
Na kwa upande wa familia Dr. Shika marehemu kwa sasa alikuwa ana
Ana wajukuu labda amemwacha, amemwacha mke.
members gani wa familia?
Wajukuu yawezekana wapo, lakini yupo mwanetu yuko Songea mkoa Ruvuma.
Sawa sawa.
Labda mke, watoto?
Na mtoto yuko mmoja wa kike.
Okay. Na mke?
Yes.
Mke.
Kwa maana ya mke wake. Sawa, tuko tunazungumza na kaka wa marehemu Dr. Shika aliyejichukulia umaarufu sana jina la mzee wa 900 itapendeza zaidi. Kwa kweli tutamkosa, lakini ndio hivyo, maisha ya mwanadamu yana ukomo wake.
Ya. Enzi zake
MSc
alikielezea.
Infectious Diseases, yani nili specialize infectious diseases, degree ya tatu PhD au falsafa mnaita degree ya falsafa, sijui kwa Kiswahili, na degree ya nne Doctor of Medical Science.
Alikuwa
Akielezea enzi za uhai wake.
msomi wa nguvu huyu wa enzi hizo.
Marehemu Dr. Shika. Kwa kweli tutoe pole nyingi sana kwa familia ya Dr. Alois Shika pamoja na kakake Joseph Lupande Kidola na ukoo wa Kidola huko.
Tuko tunazungumza naye hapa.